Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayyuha almushahiduna alkiram. As'alu Allah kama jama'ana fi hadha almakan almubaraka an yajma'ana fi jannati firdausa wa riyadhiha. Namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu kama alivyotukusanya katika khairat, akatukusanye tena kesho peponi pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithuna alyawm nantaqilu ma'a hadaratikum ila alhawariyina, alhawariyuna Isa bin Maryam. Masimulizi yetu ya leo yatachukua njia yake na kukupelekeni mpaka kwa hawariyina wa Isa bin Maryam. Na hii ni makusudi kwa sababu natafuta kiungo kitakachounganisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume wa Allah jalla fi ula sallallahu alayhi wasallama aliwahi kusema katika hadithi ya kwamba saumu ni ngao na ni kinga, inamkinga mtu kutokamana na mengi katika mambo ya kidunia na ya kumuingiza katika matamanio ya kumuasi Allah. Na Mwenyezi Mungu akamwambia katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mliokuwa mna imani, mmefaradhishiwa kufunga kama waliofaradhishiwa waliopita kabla yenu, ili mpate kuwacha Mungu. Haya maneno anaambiwa mtume wetu Muhammad atuambie tuliokuwa na imani kwamba kitendo hichi mnachofaradhishiwa cha saumu ni kitendo ambacho kuna ndugu zenu, kuna umma walipita kabla yenu, kuna watu walipita kabla yenu, hao pia kutiba alaihimus siyamu, wamefaradhishiwa wao kufunga kama kutiba lana, kama vile tulivyofaradhishiwa sisi. Kwa hiyo sio kitendo ambacho labda nyinyi ndio munaanza, la, kuna ndugu zenu nyuma yenu tayari wametangulia kwa hili. Kama wametangulia kwa hili, na nyinyi tunakupeni kile ambacho ndugu zenu wamekifanya. Hasa ni kina nani hao? Turudi nyuma kidogo tu katika umma uliopita baada au kabla ya mtume wetu Muhammad. Na umma uliopita kabla ya mtume wetu Muhammad ni Nabiyullahi Isa ibn Maryam. Nabii Isa aliwahi kutoka kuwafuata mahawariyina huku akiwa amebeba ujumbe kutoka kwa Allah. Nabii Isa anaambiwa awaambie kaumu yake, wa idh awhaytu ila alhawariyina an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna washhad bi annana muslimun. Nabii Isa anakuja kuambia kaumu yake, anasema nimepokea wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba Allah ananiambia waambie watu wako an aminu bi wa bi rasuli, waambie Isa watu wako waniamini mimi Mola wao pamoja na mtume wangu ambaye ni Isa. Qalu amanna washhad bi annana muslimuna, wakasema tuna imani na shuhudia ewe Isa ya kwamba sisi ni Waislamu wa kweli. Basi baada ya kuona kwamba hawa watu tayari yattabi'una khutuwati alislam, wanazifuata sasa hatua za Uislamu, wanafuata nidhamu na mwenendo wa Uislamu, ndiko pale Mwenyezi Mungu akamfaradhishia Nabii Isa na yeye ibada ya funga, na hiyo akatoka nayo na kuwapelekea kaumu yake. Akifika kwa kaumu yake anawaambia, ya qaumi Enyi watu wangu, hal tasumu lillahi 30 au hal tasumu lillahi 30 ayaman watasaluhu fayu'tikum ma sa'altum bi au ma sa'altumuhu wala ajru al'amilu liman amila lah. Anawaambia, enyi kaumu yangu, hivi mutafunga kwa ajili ya Allah kwa muda wa siku 30 na mtamuomba Mwenyezi Mungu ndani yake saumu zenu hizo, atakulipeni Mwenyezi Mungu kila mnalomuomba, na kutakuwa kuna ujira wa kila atakayekifanya kitendo hiki. Basi kaumu ile ya Isa wakasema, tumekubali, tupo tayari ewe Isa kwa hili. Basi wakafunga lillahi 30 ayaman, muda wa siku 30 wamefunga kama tulivyofaradhishwa sisi. Ayaman ma'dudatin faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lahu wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Siku zenyewe ni chache tu. Tena Mungu kaika option, ukiwa mgonjwa wewe acha, ukiwa uko safarini acha, utakuja kumaliza, utakuja kufanya kitendo hichi siku hizo utakapokuwa na hali yako nzuri. Subhanallah. Sasa naye Isa anawaambia 30 ayaman, tena watasalunahu fayutikum ma saaltumuhu, mtamuomba Mwenyezi Mungu atakupeni kila mnalolitaka. Na ndio maana mtume wetu Muhammad anatuambia sisi kaumu yake ya kwamba lisaim da'watun la turad, aliyefunga na dua hairejeshwi. Katika zile dua tatu mtume alizosema, anasema thalathatu ad'iya la turad, dua tatu hizi hazirudishwi, dua tatu hizo hazirejeshwi. As-saimu hatta yuftir, mwenye kufunga mpaka atakapofungua, yani ule muda wa kufunga wote uko katika ibada saumu, wote ule muda wewe uko katika dua, unachokiomba pale makbul. Imamun adil wa da'watu madlum. Mtume anasema fa inna Allaha rafa'aha biha yawm alqiyama watuftahu laha abwab as-samaa wa yaqulu Allah la ansurannaka walau ba'da hin. Zinafunguliwa milango ya mbingu, zinapokelewa dua zile. Mwenyezi Mungu anasema nitarejesha majibu hata kama nitachukua muda, lakini Allah atarejesha tu jawabu ya kile ambacho yule aliyefunga au imamu mwadilifu au aliyedhulumiwa, kile alichoomba kitarejeshwa, kitapewa majibu yake. Na ya Isa anamwambia bibi kaumu yake, watasalunahu fayutikum ma saaltumuhu, na mtamuomba Mwenyezi Mungu atakupeni kila mnalolitaka. Wala ajru alamilu liman amila lahu, na kutakuwa kuna ujira wa yule mtu atakayekitenda kitendo hichi. Na mtume wetu katuambia vipi? Inna likulli amali ibn adama lahu, hakika ya kila tendo la mwanadamu ni la kwake, illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi anayotusimulia Mtume, Mwenyezi Mungu kasema hii saumu ni yangu mimi na mimi ndo ninalipa. Kwa hiyo kwamba saumu kumbe ina malipo. Na Nabii Isa anawaambia kaumu yake, na atapata malipo yule atakayekitenda hichi kitendo, si bure. Wakasema tumekubali, tutafunga sisi. Hawariyina wa Isa wakafunga kwa muda wa siku 30. Baada an kamula, baada ya kumaliza sasa kuzikamilisha simu hizi au kuzikamilisha siku hizi 30, fajau ila Isa bin Maryam, wakaja kwa Nabiyullahi Isa. Faqalu ya Isa, wakamwambia ewe Isa, innaka qad amartana an nasuma lillahi 30 ayaman fafa'alna, Hakika yako ulituamuru sisi tufunge kwa muda wa siku 30 tukafanya. Walana ma nasalu Allah fayutina ma saalnahu, na sisi tutamuomba Mwenyezi Mungu atatupa Mwenyezi Mungu tunalolimuomba. Wa qulta lana anna hunaka ajr kulla man amila lah, na ukatuambia kwamba kuna malipo ya kila atakayelitenda kitendo hiki au wa kila atakayelitenda kitendo hicho. Sasa yote yale uliyotutaka tuyafanye sisi tumefanya, tumefunga na tumemaliza kufunga siku 30, lakini kumbuka kuna mambo ulituambia tutakuwa tuna dua zozote tutakazomwambia Mwenyezi Mungu atatupa, lakini kadhalika kutoka kuna ujira wowote tunaoutaka Allah atatulipa kwa ujira huo. Sasa sisi tunalokuuliza, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alayna ma'idatan minas samaa, hivi Mola wako anaweza kututeremshia meza ya chakula kutoka mbinguni? Tunalolitaka sisi kwa Mungu katika lile ambalo tunamuomba atulipe, katika lile ambalo tunamtaka Mungu atupe, fahal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina maidatan minas sama, hivi huyu Mungu wako anaweza kututeremshia sisi meza ya chakula kutoka huko mbinguni? Kama tunahitaji malipo, basi sisi ndio haya tunahitaji. Kama tunahitaji cha kumwomba Allah, basi hili ndio tunalomhitajia Mungu atupe. Nabii Isa akashtuka, akamwambia bisa ma tatlabuna, sasa ndo nini mnachokitaka ninyi hicho? Watawakkalu ala Allah fi talabi rizq, hebu mtegemeni Mungu katika utafutaji wenu wa riziki. Ibhathu fil ardi llah, hebu tafuteni katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Hunaka kathiran min arrizqi ma razaqakum Allah, huko kuna riziki nyingi Mwenyezi Mungu amekupeni. Wa barakatin alai, na baraka kutoka kwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falimadha tatlubuna min indihi rizqa, hasa vipi mnataka kutoka kwa Mwenyezi Mungu akuteremshieni maida minas sama, meza ya chakula kutoka mbinguni? Vipi? Tawakkalu ala alaziz wattaqullaha, hebu mtegemeeni mwenye nguvu na mumuogope Allah. Akawaambia vipi? Qala ittaqullaha in kuntum mu'minin. Muogopeni Mungu nyinyi kama ni waumini wa kweli. Kama mmesema amanna washhad bi annana muslimun, tumeamini na shuhudia kwamba sisi ni Waislamu, basi ittaqullaha in kuntum mu'minina, muogopeni Mungu kama nyinyi ni waumini wa kweli. Hilo silo la kulitaka, hilo sio la kuomba. Qalu nuridu an nakula minha, wakasema tunachokitaka sisi tule kupitia meza hiyo. Wanatma'inna qulubuna, na hizi nyoyo zetu zitakuwa zimetulia, tutapata kujua ya kwamba kweli fi samaa rabbuna, huko mbinguni kuna Mola wetu, alladhi yanzilu maidatan min fawqi sab'i samawatin tibaqa, ambaye kateremsha meza ya chakula kutoka katika hizo mbingu saba, Allah kaileta huko ardhini. Wanatma'innu qulubuna, wanatma'inna qulubuna, nyoyo zetu zitapata utulivu. Wana'lamu an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha minashahidin, na tena tutapata kukusadikisha wewe Isa, tutapata sisi kuwa wathubutu wa kuthibitisha utume wako na haki uliokuja nayo ewe Isa. Lakini kadhalika tutakuwa sisi ni mashuhuda wa hii meza kuteremka kwake. Kwa mambo manne waliokuwa wameyataka, nuridu an naakula minha, wametaka kula kupitia meza hiyo, watatma'inna qulubuna, na zitatulia nyoyo zetu, wana'lamu an qad sadaqtana, na tutakusadikisha, wanakuna alaiha minashahidina, na tutakuwa sisi mashuhuda kwa kuteremka kwake meza hiyo. Bado Nabii Isa anawashtaki, anawalaumu, kwa nini nyinyi mnataka kuwa kama Bani Israila wa Musa? Walikuwaje wale watu? Yani zama ambazo zilipita au ziliishi baada ya kifo cha Nabii Musa. Mwenyezi Mungu anasema Tutaki kuisoma hadithi hii, nayo ilikuwa inazungumza mambo ya kubainishiwa watu mfalme wa kweli. Alam tara ila almalai min bani israila min ba'di Musa idh qalu linabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah qala hal asaytum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu qalu wama lana alla nuqatila fi sabilillahi waqad ukhrijna min diyarina wa abnaina falamma kutiba alayhimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum wallahu alimun bidh-dhalimin. Ziliwahi kupita zama huko kabla ya Nabii Isa yeye, na zama hizi ziliishi baada ya kufa kwa Nabii Musa, na mtume wa zama hizi alikuwa akiitwa Sumuil. Basi siku hiyo mabwana wa kibani Israila, mabwana marmuki wenye heshima zao, walimfuata mtume wao Sumuil wakamwambia, umepata habari za kutosha kumhusu mtawala dhalim anaitwa Jalut. Idha dakhala qaryatan, anapoingia katika kijiji, jaala ahlaha a'izzata adhilla, watu wenye nguvu wa kijiji kile anawadhofisha nguvu. Sasa hawa malau min bani Israila, hawa waheshimiwa wa kibani Israili wamehofia huyu Jaluti kuingia katika ardhi yao. Kwa hiyo wanamwambia mtume wao, ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, tuletee mfalme tutakayeenda andamana naye kwa ajili ya kupambana naye katika kupambana na huyu Jaluti katika njia ya Allah. Mtume wao akawahofisha, hivi kweli mtapigana vita nyewe vikifaradhishwa? Wakasema ndiyo, tuko tayari. Mmetutoa kwa majumbani mwetu, mmetuleta hapa, tumekubali. Vipi tukatae vita hii? Sisi tuko tayari kwa ajili ya hii vita. Basi Nabiyullah Sumuil akawaambia, nitakupeni habari ya ufalme ni wa nani. Ghafla akateuliwa mfalme ambaye hawakudhani wale malau min bani Israili, waheshimiwa kibani Israili, mtu ambaye ilikuwa ni ra'il ghanam, ni mfuga tumbuzi, haqirun faqirun, ni mtu fukara mno, ndo anaambua yeye ndo mtawala wa wana bani Israili. Alikuwa akijulikana kwa jina la Talut. Taluti mwenyewe kashangaa, vipi ninakuwa mimi mfalme? Sema naam, Mungu kakuchagua. Baada ya kupelekwa mbele za malau min bani Israili, waheshimiwa kibani Israili, wakakataa kusema huyu si mtume, huyu si mfalme wetu. Anna yakunu lahu almulku alaina, anawezekana vipi huyu mfanyakazi wetu sisi akawa mfalme wetu? Anna yakunu lahu almulku alaina wa nahnu ahqqu bilmulki minhu wa lam yu'ta sa'atan min alma, sisi ndo tuna haki ya ufalme kumliko bwana, hana hata mali yote aliyopewa. Mtume wao anawaambia tulieni, inna Allah astafahu wa tahara, inna Allah astafahu, Mungu kamchagua huyo. Wazadahu bastatan fil ilm, Mungu kamzidishia, mwacheni huyu ndo mfalme wenu. Wakasema hatuthibitishi kama ni mfalme mpaka iteremke ishara ya kuashiria kwamba huyu ni mtume. Basi akawaambia inna ayata mulka, ufalme wake, alama za ufalme wake itateremka tabuta min as-samaa fihi sakinatu min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmilu al-malaika. Itateremka sanduku kubwa kutoka mbinguni, likiteremka mkiliona basi uthibitisho linathibitisha kuwa huyu ni mfalme wenu. Na kweli walipoenda mahala walipoambiwa waende, wakaliona tabut, sanduku linateremka kutoka mbinguni, wakaamini kuwa kweli huyu bwana ni mtume, ni mfalme wao. Sasa na hapa wanarejesha maneno mithili ya haya ya wana Bani Israil kwa mtume wao Samuel, na wao hawa Bani Israil hawariyina wa Isa wanamwambia Isa, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina maidatan minas sama qala ittaqullaha in kuntum ta'lamun qalu nuridu an naqula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lamu an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha minash shahidin. Basi falamma ra'a Isa an qad abaw, alipoona Nabii Isa ya kwamba hawa mabwana wanazidi kukataa, hawataki kabisa, ila wanaolitaka wao ni kuteremshwa hiyo meza ya chakula. Nabii Isa akaenda kwa Mola wake. Alipofika kajiandaa kwa ajili ya kumfuata Allah. Tadhhab wayatatahhar, kaenda Akaoga vizuri, wayataatar, kajitia uturi vizuri. Thumma waqafa qiyamuhu ila salah, kasimama vizuri kwa ajili ya kuielekea sala. Fasalla rak'atayn ya lihusnihima wa ya litamamihima almutma'innain alkhashi'atayn, kasali rakaa mbili tulivu zenye khushu'i na kukamilika kwake na kuhitimika kwake. Tunahadithiwa ya kwamba baka Isa wa huwa qaimun, alikuwa analia Nabii Isa akiwa kasimama. Wa baka wa huwa raki'un, akiwa yuko kwenye rukui analia mno. Wama raaitu ashadda bukaihi illa fi sujud, hatukumuona au sikumuona namna akilia sana Nabii Isa ila katika sijida. Baka hatta ballalat dumuuhu al-ardha, amelia mpaka machozi ameroanisha kwenye ardhi. Alipomaliza anamwambia Mola wake, ya Rabbi kam min ajibatin sa'altuka fa'ataitani, ya Rabbi, mambo mangapi ya ajabu umenipa, nimekuomba umenipa. Wulidtu bighairi ab, mimi nimezaliwa bila baba. Uhyi lmauta, nauisha aliyokufa. Ubriu lakmah, vipofu, yani mtu mwenye maradhi vile anamponyesha. Ubriu lama, hata waliokuwa vipofu wale anawapoza wanapata kuona. Anazungumza yote, ushfi lmardha, nashufaisha mgonjwa. Yote haya ya Rabbi biqudratika wa judik, umenipa wewe Mwenyezi Mungu kwa kudra yako na judi yako. Basi Saidina Isa anamwambia Mola wake, ya Rabb anzil alaina maidatan min as-samaa takunu lana idan liawwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziq. Basi Mungu tuteremshie meza ya chakula kutoka kwako. Meza hii itakuwa ni kama Idi, siku ya furaha kwetu, wa mwanzo na wa mwisho, na uturuzuku ya Rabbi, na wewe ni mbora kuruzuku. Mwenyezi Mungu akamjibu pale pale Nabii Isa kwenye msalla akamwambia, inni munazziluha alaikum, mimi naileta hiyo meza. Faman yakfur ba'du minkum fa inni u'adhibuhu adhaban la u'adhibuhu ahadan min alalamin, ikitokea mtu ananikufuru nitampa adhabu isijawahi kumwadhibu yeyote katika ulimwengu huu adhabu hiyo. Basi Nabiyullahi Isa akawa na hofu sana dhidi ya kile alichokisema Mwenyezi Mungu kuja kuwakuta kaumu yake. Na baada ya muda mawingu yakajikusanya na Mwenyezi Mungu yu tayari kuiteremsha meza ya chakula hiyo min qibali samaa, itoke mbinguni kama walivyoomba hawariyina. Meza ya chakula ikaanza kuteremka shay'an fa shay'an wa hum yarawnaha, huku wakiwa wanaona wana wa Bani Israil hawariyina wa Isa wanaona binuzuli, hakuteremka kwa ile meza. Faajabu jami'an, wote wakaajabika. Meza ile ikateremka mpaka baina yao, na tulikuwa tunaambiwa alaiha sab'atu ahwatin wa sab'atu adghifa, meza imekusanya aina saba za mikate na aina saba za samaki. Baada ya kufika meza ile, Nabii Isa akawakusanya kaumu yake katika meza, akawaambia kulu ma razaqakum wa ma talabtum min indi, kuleni Mungu alichokuruzukuni na kile mlichokitaka kutoka kwa Mola wenu. Lakini meza ilikuwa muthajiyatun bilmandil, imefunikwa kutokamana na shuka. Nabii Isa akasema khairuna man yakshifu almandil, mbora wetu ni yule atakayeweza kuliondoa hili shuka lilofunika chakula. Wakaanza kuangaliana mahawariyina wa Isa, wakamrudia Isa wakamwambia, wallahi ma wajadna khairun mink, hatujampata mtu bora kukuliko ewe Isa. Nabii Isa akamwambia, lastu ana talabtuha bal innama talabtumuha, mimi sio nilotaka hiki, mlichotaka ni nyinyi. Kwa hiyo nyinyi lazima atoke mtu bora aweze kufunua hili shuka lilokuwepo hapa. Wakamwambia, ya Isa, anta afdalu minna, anta ahaqu bikashfiha, wewe ni bora zaidi kuliko sisi na wewe ndio una haki ya kuweza kuliondoa hili.
Basi Nabii Isa akaona hakuna namna asije akamkera Allah, akaenda kumwomba Mola wake, ya Rabbi idhan li, niidhinishe Mwenyezi Mungu bikashfi hadha, ili nipate kuliondoa ili shuka. Faadhanahu Allah, Mwenyezi Mungu akampa idhni. Basi Nabii Isa akiwa analiondoa shuka lile, huku anasema bismillahi khairu raziqina, kwa jina la Allah mbora wa kuruzuku. Basi watu wanapata wanashumu harufu ya chakula kile kilichokuwa kizuri, aina saba za mikate na aina saba za samaki. Tena tunaambiwa as-samakatu biduni shauka, samaki hana miba ndani. Samaki ilikuwa amejawa maliun bikabidi, amejawa na maini, samaki mzuri, samaki anapendeza, yatalalaa kanuri alqamari au shams, anamemetuka kama nuru ya jua au mwezi. Samaki wa hali ya juu kwa uzuri wake na namna alivyopambika. Basi yuko mmoja anaitwa Shamun, na huyu Shamun alikuwa ndio kabiru bani Israil au kabiru hawariyina, ndio alikuwa kiongozi wa hawariyina ala rasihim. Basi hawa mahawariyina la yastati'una an yasnaa ay shay biduni hadha, hawawezi kufanya lolote mpaka huyu afanye. La yastati'una an yasna'u ma aradu biduni hadha, hawafanyi wanalolitaka ila huyu kalifanya. Huyu bwana anaitwa Shamun, wanamwangalia yeye analolifanya Shamun, basi na wao hawariyina wanafanya vile vile. Unajua hawa wenzetu wako katika hali kama hii, mambo yao ni kiongozi, na hata Uislamu hivi ndivyo adabu yake ilivyotaka, mambo yetu yaende katika uongozi. Basi Shamun akamuuliza Nabii Isa, ya Isa, hal yastati'u rabbuka an yuhyi hadha samak, hivi Mola wako anaweza kumuhuisha huyu samaki? Nabii Isa akamwambia la wallahi ma talabtum dhalika bal innama talabtum at-ta'am fakulu, silo hili mlilokuwa mmelitaka, mmetaka chakula basi kulini, kuleni. Wakasema sisi hatuli chakula mpaka samaki awe hai. Fadaa Isa rabbahu faahyahu Allah, Nabii Isa akamwomba Mola wake Mwenyezi Mungu akaileta roho ya yule samaki, samaki akaanza kuwa hai. Wanasema wanachuoni, fakana kabiru sinan, alikuwa na meno makubwa, wa kabiru ainani, na macho yake makubwa mno, wakana yaghdu kaannahu laythu adia, anaunguruma kama simba. Wakaogopa wote hawariyina. Basi mrejeshe, mrejeshe kama alivyokuwa mwanzo ewe Isa. Nabii Isa akamuomba Mola wake, yule samaki akarudi kama alivyokuwa mwanzo, chakula basi kaeni kitako mle. Wakamwambia ya Isa, wallahi la naakulu taaman la naarifu tabikhuhu, ewe Isa, sisi hatuli chakula ambacho mpishi wake sisi hatumjui. Wakaondoka pale, hawakukila chakula kile. Mwenyezi Mungu alighadhibika kweli kweli, fasayarahum ila alkhanazir, hawakufika mbali, Mwenyezi Mungu akawageuza kuwa nguruwe wote wote, kawafanya kuwa ni nguruwe, kwa sababu Allah aliahidi, fa inni uadhibuhu adhaban la uadhibuhu ahadan min alalamin, yeyote mwenye kukufuru nitampa adhabu sijapata kumwadhibu yeyote katika viumbe wangu wa dunia. Hawa walifaradhishiwa ibada ya saumu, wakafanya kitendo hicho cha kufunga, lakini baadaye wakataka mambo makubwa kutoka kwa Allah ambapo Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufanyia, lakini Allah hakutaka wafikie hadi hii na hatua hii kwa sababu wamemkufuru Allah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye akawabadilisha akawafanya viumbe ambavyo leo havina thamani katika Uislamu. Nguruwe hana thamani katika Uislamu huo. Tutamthamini mnyama, lakini thamani ya kwamba kama ni chakula sisi hatutumii. Tunajua kwamba viumbe hawa walipata laana kwa kipindi ambacho walimtaka Allah mambo ambayo hawakuweza kuyafanyia kazi. Tujeni tena katika darasa linalofuata, tuje tujifunze hadithi nyingine zilizozungumzwa ndani ya Qur'ani. Hadithi hizi zitatupa ibra na tadhkira kiasi kwamba tutaweza kufanya yanayotupasa katika dini yetu na yale ambayo yameongozwa katika kitabu chetu ambacho ni Qur'anul Karim. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.